Na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour amekemea vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi na kuitaka jamii kuwalinda pamoja na kuwapa fursa ya kupata elimu na huduma nyingine za kijamii sawa na binadamu wengine. Amour ametoa wito huo wakati akizindua mradi wa matenki 7 ya kuhifadhi maji katika shule ya msingi maalum ya Mitindo iliyoko wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Tupate taarifa kamili.
Wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo wenye ulemavu wa ngozi albino wanaosoma katika shule ya msingi maalum ya Mitindo wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameondokana na tatizo la maji baada ya shirika la wamisionari wa Kikristo IMA la nchini Italia kujenga matanki 7 ya kuhifadhia maji katika shule hiyo. Matanki hayo ambayo yamegharimu zaidi ya shilingi milioni 38 yana uwezo wa kuhifadhi lita 65,000 za maji, ujazo ambao unatosheleza mahitaji ya zaidi ya wanafunzi 1,000.
Kukamilika kwa mradi huu umepunguza kwa sehemu kubwa kero ya upatikanaji wa huduma ya maji. Mahitaji halisi kwa shule hii ni lita za ujazo 29,280 kwa siku. Mradi utaongeza hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 42 hadi asilimia 65.
Akizindua mradi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour ameitaka jamii kuwalinda watu wenye ulemavu wa ngozi albino dhidi ya vitendo vya ukatili.
Nao ni sawasawa na wengine wote, wana haki ya kupata elimu, wana haki ya kupata miradi mbalimbali ya huduma. Lazima wilaya, halmashauri na viongozi wote tusimame kidete kuwalinda vijana wetu, tuwalinde wale wote wenye ulemavu wa ngozi kwa kazi maalum.
Katika kijiji cha Nyangomango wilayani Misungwi, Mwenge wa Uhuru umefungua zahanati ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 97.
Saizi naona inatusaidia vizuri kwa kuhusu upimaji wa watoto. Tulikuwa tunasumbuka mara tunaenda nani huku Idetemya mara nani Buhongwa.
Tangu sasa tunaanza kufurahi huduma, tunaanza kupata huduma bure, hospitali bure, tunasogezewa hapa karibu.
Ushiriki wa wananchi katika kukuza uchumi wa viwanda pia umedhihirika wilayani Misungwi baada ya Mwenge wa Uhuru kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha gesi ya matumizi majumbani.
Sisi tutakuwa bei ya chini kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeviweka. Tumeamua kununua gari ya kusafirisha. Kwa badala ya kuwa na transport nyingine tutatumia gari yetu. Kwa hiyo tutakuwa tofauti na wengine. Gharama zitapungua. Gharama lazima ishuke.
Mbadala kuni ni gesi ambayo tayari tumebahatika katika wilaya yetu kuwa na kiwanda. Naamini uwepo wa kiwanda hichi utakwenda kuwa chachu sasa ya kuiacha misitu iendelee kumea, kuacha miti iendelee kukua na kupanda mingi pale ambapo panahitajika kupandwa miti katika maeneo ambayo yako wazi.
Mwenge wa Uhuru bado unaendelea na mbio zake mkoani Mwanza ambapo siku ya Ijumaa utakimbizwa wilayani Kwimba. Reginald Ndisika, TBC, Misungwi.